Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, Zuhura Kopa. Ameweza kuposti bwana, kuna video hapa kwenye akaunti yake ya Instagram, na hii video bwana ni siku ile ya harusi ya Don Fumbwe pale Mlimani City. Moja kati ya mavazi ambayo Zuchu aliweza kusifiwa sana kwamba amependeza kweli kweli. Lakini pia alikuwa na mtu wake, mpenzi wake, bosi wake, Diamond Platnumz, naye pia alikuwa amewaka kweli kweli. Kwa hiyo kuna video zake hapa mbalimbali ambazo kaweza kuziposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Alafu hapa tu akaja akaandika Fumbwe au ni F&J night. Kwamba ni Fumbwe pamoja na mwanamke wake ambaye ni Juju, kitu kama hicho. Usiku wa Fumbwe pamoja na mwanamke wake. Unaona bwana, so amependeza kweli kweli. Sasa kwenye comment ya ndiko ambako kuna chekesha zaidi. Kwenye comment ndiko ambako kuna maoni mengi zaidi. Unaona bwana. Sasa kama huyu hapa kwanza anamwambia kwamba hivi Mondi kakupendea nini? Kaacha pisi kali kama kina Tanasha, kaacha pisi kali kama Hamisa Mobetto, kaacha pisi kali Zari the Boss Lady, wewe kakupendea nini? Huyu akaja akasema acha wivu, mwanaume mzima wewe, au unataka upelekewe moto wewe nini? Huyu akaja akasema kwamba au acha kucomment hapo pumbavu wako. Huyu akaja akasema but Zuchu ni more bright. Anasema kwamba hata ulitaka apake mikorogo, si ndivyo? Huyu akaja akasema kwamba tutamkamia. Huyu akaja akasema sio mkorogo tu, wanataka pia awe na mwanachama wa Takei kama hao aliyowataja. Kwamba bwana huyu hapa anasema eti Zuchu ni mbaya na nini, anataka labda awe mwanachama wa kwenda Uturuki kwenda kufanya masajeli. Huyu akaja akasema kwamba hebu tuoneshe wako alivyo mzuri bro. Anasema hizi mambo waachie mademu bro. Anasema kwamba we ni aje. Mwingine pia akaja akasema kwamba anamuingizia pesa Mondi kijanja. Huyu akaja akasema jamani, hebu nyamazisheni kunguni huyo. Huyu akaja akasema Zuchu ni multitasker, anaweza kila kitu. What can I say? Moja, anasema kwamba kupika haswa anapika. Lakini mbili, anasema kwamba anasema mbili, kuchota maji kwa kutumia kichwa, yani kwenda kisimani. Lakini tatu ni mkulima. Nne, na kuhudumia mama Dangote kwa chochote kama mkwe. Anasema kwamba kwa habandiki kucha, hiyo ni pisi ya kwenda. Anasema upisi wa mwanamke sio uzuri wa rashepu. Kwa mwanaume kwamba upisi wa mwanamke sio uzuri wa rashepu. Kwa wanaume wapumbavu ndo wataangalia vitu kama hivyo, lakini sisi hatuangalii vitu kama hivyo. Tunaangalia kitu kilichomo kichwani na sio makalioni. I say comment ni ndefu kweli kweli. Huyu akaja akasema ila watu jamani kampendea moyo jamani, na kuna vitu Zuchu anavyo hao wengine uliowataja wote hawana. Ndio maana Diamond Platnumz kampenda Zuchu. Kwa sababu kwamba haki Zuchu, haki binadamu jamani, anasema Zuchu is more perfect kuliko hao uliowataja. Kwa sababu kwamba hata Tanasha Donna Oketch mlikuwa mnamuita mbaya kapoza, ila tangu aweke makalio feki mnamuita pisikali. Zuchu ni mzuri sana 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 tena sana. Anasema she is really African beauty. Yakaja akasema Hamisa kwamba Hamisa ana nini cha ajabu, mwili wake mzima ni bandia, rangi bandia, umbo plastic surgery imemsaidia hapo kwamba umbo plastic surgery imemsaidia. Anasema hapo kuna nini sasa? Anasema kafata mtu natural ambaye ni beauty. Anasema kwamba no plastic surgery, no mikorogo. Anasema kwamba aache natural aende kwa vitu vya ajabu ajabu. Umerogwa nini? Diamond Platnumz pia ana akili bwana. Unaona bwana. So hapa anasema Diamond Platnumz pia ana akili. Huyu akaja akasema unamuonea wivu tu, peleka basi makalio yako wewe akupende, pumbavu zako. Huyu akaja akasema kwamba baba mchele ni mmoja tu.
Kwamba mchele ni mmoja tu lakini mapishi ndo yako mbalimbali. Mtoto wa pwani huyo, kuachika ni ngumu hapo. Diamond Platnumz ajipange na huenda atamuoa. Kwa sababu kwamba wewe naye urembo wa Uturuki kuongeza makalio, halafu ni hasara kuwa na mwanamke tegemezi. Unaona bwana. So hapa anasema kwamba hao kina Tanasha, kina HAMISA, kina Zari ni warembo wa Uturuki walioenda kuongeza makalio huko. Anasema alafu pia kuwa na mwanamke tegemezi ni hasara. Kwa sababu kwamba we naye mtoto wa kiume, kwani yeye ana ubaya gani Zuchu? Mtoto wa kiume unaongea vitu vya hovyo hovyo tu. Yakaja akasema hata wewe unaona wivu aisee na uanume wako. Anasema sikutegemea kwa hili. Watu wanamshangaa huyo kwamba inakuwaje mwanaume mzima anamuonea wivu mwanadada Zuchu. Yakaja akasema ila Zuchu ana moyo wa uvumilivu sana, ndoa yako itadumu sana. Mimi nilijua yale mabusu ya Diamond Platnumz na Fantana utakoma, kumbe hukomi. Akaweka emoji ya kucheka kwamba bwana alitegemea mabusu ya Fantana pamoja na Mondi yatamtoa Zuchu kwenye kinyang'anyiro, lakini ndo kwanza Zuchu anakuambia kwamba bado tunalisongesha. Bado tunalisongesha, hakuna kubanduka mtu hapa. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo, kweli hata mie nisingeweza, maana ni kudhalilishana kule. Huyu akaja akasema hata ikidumu milele bila furaha ni ya nini sasa hiyo ndoa. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo, anasema kwamba Zuchu inawezekana maumbile yake ya chini ni ya eti ya mnato. Haya akasema kwamba hata Zuchu hajampendea chochote kakupendea kwamba hata Zuchu hajampendea chochote kakupendea makalio yako, sijui maana gani. Akaja akasema kwamba tulia wewe, kupenda ni moyo wa mtu na umejificha ni kichaka.